To my channel. And also press this bell icon.
Zile tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni za kwamba Feisal Salum Feitoto anajiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ni za kweli, na kama ni za kweli, huamini kama Wekundu wa Msimbazi Simba hawana uwezo wa kuweza kumsajili Feisal Salum Feitoto?
Ya so Feisal Salum peke yake, mchezaji mwenye kaliba yake, yani mwenye kiwango cha Feisal hawezi kusajiliwa na timu yangu. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Feisal akisajiliwa na Simba, mje mchome gari yangu moto. Tunakuja kwenye reality, tunatoka kwenye ushabiki. Unajua Azam kwa sasa ni timu namba 2 yenye mafanikio Tanzania. Sio ya muda wote. Yaani kuchukua misimu miwili Azam ina mafanikio mazuri. Yaani ndani ya uwanja kuliko Simba. Unaweza kusema ni mafanikio labda Simba na vikombe vingi na tuachane na huko. Lakini kwenye performance, ukiangalia performance ya hizi timu tatu, ukichukua Yanga, Azam na Simba, unamuona kabisa wa kwanza Yanga, wa pili Azam. Na hata kwenye nafasi za NBC ni hivyo hivyo. Kwa hiyo mchezaji kama Feisal hawezi kutoka kwenye timu yenye hela, timu ya matajiri, timu yenye kushiriki klabu bingwa, akaenda kucheza timu yenye kushiriki shirikisho moja, akaenda kushiriki kwenye timu ambayo ina lack of resources, yani timu yenye vyanzo vidogo vya mapato. Ina maana timu ikiwa na vyanzo vidogo vya mapato, hata mshahara na posho ni mtihani. Hawezi kwenda timu kama hiyo. Timu yenye migogoro Simba, timu yenye mashabiki ambao hawana shukurani. Unajua Azam unaweza kukosa goli, mashabiki wakasema this is football, huyu ni mchezaji wetu bora. Simba hatuna hicho kitu. Tunataka ukiingia ufunge ufunge. Tushaaminishwa na msemaji wewe ni mchezaji bora na uwe bora. So tunaambiwa mchezaji bora kwenye media, afu uwanjani ukizingua tunakupasua. Kuna sisi wakina Mchome sio wavumilivu hata kidogo, wako wengi.
Mtatoboa ukweli.
Tutatoboa. Kwa hiyo Simoni Feisal akitamani hizo shida kwa kweli.
Lakini ukiangalia ni kama Wekundu wa Msimbazi Simba unahitaji sasa ile replacement yenyewe ya Chama ambayo hata mashabiki wakiletewa watasema yes, huyu ndiye.
Kwa msimu huu hatuwezi kumpata replacement ya Chama kutokana na Simba ilivyo kwa sasa. Unajua skendo, Tanzania tuko powerful sana kwenye mitandao. Waandishi wa habari, mashabiki wana mafollowers wengine hadi wako nje ya nchi. Kwa hiyo tunachokiposti hata viongozi na wachezaji wa timu zingine wanaviona. Maneno labda ukutana mtu ana followers 300,000, hajui katika wale followers kuna ndugu yake mchezaji, hajui. Anaposti matatizo ya Simba pale. Danita again akienda kumtaka anaambia bana matatizo ya hii timu unayajua, kuna hili na hili na hili, haji. Kwa mimi nadhani hatuwezi kupata wale top player, hatuwezi kupata wachezaji ambao wanaweza wakakava nafasi ya Chama. Nakumbuka msimu Chama anaondoka, tulisajili wachezaji 10. Waliondoka wachezaji hawa Ralbwalia na Chama, tulisajili wachezaji 10 wa kukava nafasi zake.
Wawili.
Kwa hiyo sio rahisi kupata mchezaji wa kaliba ya Chama kwa Simba hii. Mimi nadhani tuendelee kuomba Mungu, tuendelee kusali, hata kama tutompata replacement ya Chama, tupate angalau anakaribia. Kwa sababu jua timu yetu iko kwenye hali ngumu. Iko nafasi ya 3 kwenye ligi, senior player wameondoka na bado timu inaenda shirikisho.
Lakini Mchome, jana kuna kitendo ambacho Feisal Salum alikifanya kikaweza kuwashtua mashabiki wengi wa soka. Akaweza kufuta utambulisho wa kwamba yeye ni mchezaji wa kikosi cha Azam FC. Basi hapo moja kwa moja mashabiki lakini pia wanasimba wengi wakajipa matumaini na imani kwamba tayari mazungumzo yamekwisha kuanza.
Zile ni unajua Simba tuna propaganda sana. Na hichi kitu ndio kinatukwamisha. Yaani tumetoka kwenye reality tumekuja kwenye propaganda. Before sijajibu hilo la Fei, nakupa mfano mdogo. Simba tulipigwa home and away na Ahali. Tukamchukua Mayele, tukamtumia Mayele kuja kuziba ule msala. Umenielewa vizuri? Mayele akara isifia Simba anaiponda Yanga. Zile ni propaganda. This time Chama ametambulishwa. Tukaona kwamba hapa kupoza. Watafuta tu waandishi wawili, Feisal alifanya hiki, ushanielewa? Bana Feisal kafuta utambulisho. Mwandishi mmoja anaandika Feisal na anaenda Simba. Tayari msala unapungua, unajua wana Simba wanachekelea, maumivu yanapungua, lakini mwisho wa siku Feisal anachezea Azam kama kawaida. Feisal mbona amerudisha utambulisho wake?
Sasa si viongozi wa Azam waliweza kumtaka afanye vile?
Ile ni propaganda imeandaliwa tu dakika 0 ikafutwa.
Tayari story katengenezwa, mpaka hiyo story mpaka hivi bado inaishi, unajua. Lakini zile ni story. Faisal ana mkataba wa miaka 2 pale imebaki. Sasa hii ni sio miaka 4. Hasa walimshusha nyundo 4 pale. Miaka 4 kwa timu ambayo yenye kiongozi na tajiri aliye serious kama Yusuf Bakhresa, Mo asikutia mguu. Mo ni tajiri lakini ni hela zake sio za Simba. Mo ana hela tukatai, lakini ni hela zake sio za timu. Haya, wamemwambia wana usajili wa Fei Toto, Faila Sufi ni dola milioni 2. Haya, wamepanda wamesema sasa hivi ni dola milioni 5. Si wana mkataba dola milioni 5 ni bilioni 13. Kuna timu Tanzania inatoa hiyo, ni bajeti ya Simba bro. Hiyo bajeti ya Simba ya msimu. Hatuwezi kusajili ule mchezaji, bado ni ndoto.
Kivyovyote vile huoni nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kupata saini ya Faisal Salum katika msimu huu wa dirisha kubwa?
Msimu huu haiwezekani. Na ukiona Faisal anasajiliwa na Simba, ujue Yanga imeridhika na ujue Azam imekubali. Sasa haiwezekani. Kwa sababu kuna mtu alinipenyezea za ndani kwamba mkataba wa Faisal una kipengele kwamba akisajiliwa timu yoyote ya Tanzania mshahara usipungue milioni 58.
Milioni?
58 kwenda juu. Yaani ukishuka milioni 58, ukipanda unlimited. Kwamba Fei ili asajiliwe ligi ya Tanzania na timu tofauti na Azam, mshahara usipungue milioni 58. Sasa kuna timu inaweza kumpa hiyo hela.
Ukiangalia Mo Dewji amerudi sasa, hawezi kumpa Faisal hiyo timu hiyo mshahara.
Mo Dewji kaja kwa mimi nikiangalia sioni kama anaijenga Simba. Sioni. Na nahisi Mo Dewji yuko mbioni kujitoa Simba, kwa anataka apunguze hasara, arudishe hela zake, asepe zake. Kwa sababu wachezaji wanaoletwa sio senior player wanakotoka. Sio senior player, yani sio wale wachezaji wakubwa walikotoka.
Steven Mukwala.
Mukwala ni aina ya mchezaji ambaye kama Saido, kwamba ana magoli mengi afu magoli hayana faida kwa timu. Ushanielewa? Kwa sababu Mukwala ametoka na magoli 14, it's okay. Lakini timu anayoshiriki iko nafasi ya 6. Kwamba amefunga sana lakini magoli yake hayana faida. Ni kama Saido ndo tunasema ana goli 10, 6 za penalti. Akicheza na Yanga haifungi. Unaelewa? Ndio wale wachezaji wa vile. Kwamba ni wachezaji ambao wa timu kubwa wafungi, wanafunga timu ndogo sawa. Unakamata kibondo unamtia goli 5, goli 3 umefunga wewe. Lakini ni timu ndogo, sio timu kubwa. Huwezi kumleta mchezaji kama huyo ukasema ni mchezaji mkubwa anafunga timu ndogo. Ukimwangalia yule mchezaji ana goli 14 lakini timu yake iko nafasi ya 6. Ina maana haipo shirikisho, haipo klabu bingwa. Mimi nikaamini Simba kwa kuwa tunahitaji kujenga timu, tutaenda kuchukua wale senior player, top player. Unaenda kwenye klabu, mchezaji mkubwa ni nani? Aziz Ki, njoo hapa. Mwingine Pacome, njoo. Timu iliyochukua ligi. Unaenda DR Congo, timu iliyochukua ligi ni nani? TP Mazembe. Top player wao ni nani? Labda Kizumbi, kuja hapa, mfano tu. Mwingine kuja hapa. Unaenda Misri, imechukua kombe, inaenda kuchukua kombe ni nani? Piramidi au Ahali. Piramidi mchezaji wao top scorer nani? Mayele, kuja hapa. Unajaza matop player, wachezaji wenye kujua wanachokifanya. Simba inarudi. Lakini unaenda kwenye ligi, mchezaji kafeli au timu imefeli ndio unasajili. Ukiangalia Mutale amefeli Zambia.
Mutale?
Kafeli Zambia. Wewe mtu anacheza game 30 forward, tena mshambuliaji. Maana forward si mchezaji wa mbele. Mshambuliaji una goli 3, goli 5 msimu mzima, wewe ni wa kawaida. Ni goli ambazo Max Nzengeli unaingia kwake mara 3. How?
Kwa hiyo ukimwangalia yule mfungaji wa Zambia top scorer ambaye yupo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na Mutale, yule anaitwa nani?
Fred Michael.
Fred Michael ni bora kuliko Mutale.
Wote hamna bora kwa sababu wametoka kwenye ligi dhaifu. Wote wametoka kwenye ligi dhaifu. Wewe ligi ambayo mchezaji anafunga goli 14 raundi ya kwanza, anaondoka, hamna mwingine anayemkamata. Wewe wozani hapa Aziz Ki akafunga labda goli 10 na ngapi akaondoka, watu wasimkamate. Wanamkamata. Ligi ya Bongo ni ngumu kuliko ligi ya Zambia. Huwezi kwenda kusajili kule mchezaji ukasema hapa. Haya, unaenda kuchukua mchezaji ligi ya Ghana. Wangapi wamekuja wanabuma? Kutoka ligi ya Ghana amekuja Hafiz Konkoni amebuma. Alikotoka alikuwa mzuri. Amekuja Agustini Okla kabuma. Alikotoka alikuwa mzuri. Akitoka Bongo akirudi kule anafunga. Akija huko anabuma. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi ambavyo nje ya uwanja vinaathiri wachezaji wa kigeni.
Mpaka sasa hivi katika kikosi chako sajili ambazo zimeweza kufanyika, unaona ni usajili gani ambao unakukosha?
Wa kawaida. Wa kawaida mno.
Bado sana.
Bado yani uchezaji labda kama tunasajili kwenda shirikisho, labda kama tumeamua kubaki hapa nafasi ya tatu. Lakini kama unahitaji nafasi ya kwanza lazima uchukue top top player, kwa sababu hizi timu zilizoshika nafasi ya kwanza na ya pili wana top player. Top scorer yuko Yanga, anayemfuatia yuko Azam. Kweli na wewe umkaribie, labda ukachukue top scorer wa huko anakotoka. Na wewe una matop player. Kipre Junior top assist. Haya, ukija na mabeki bora wako Yanga. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ina maana hawa hizi timu mbili Azam na Yanga wana top player. Na wewe unataka kushindana nao, lazima ukachukue matop player. Unataka kumchukua nani Mutale maskini ya Mungu.